Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii nimewaletea mada nzuri kabisa, nimewaletea namna nzuri na namna rahisi ya kukabiliana na changamoto ya ndui. Ugonjwa wa ndui kama tunavyojua, ugonjwa wa ndui kuna ndui za aina mbili, kuna ndui ambayo inashambulia ndani, lakini kuna ndui nyingine ambayo ni ndui ya nje. Hii ndui ya nje huwa vinatokea vidonda maeneo ya kwenye kuzunguka mdomo, macho na maeneo mbalimbali ya uso kwa kuku. Kwa hiyo ndui nitakayokuelekeza leo njia rahisi ya kukabiliana ni ndui ya nje au ndui ya vidonda vya kuku, ambapo utamkuta kuku wako amepatwa na hivi vidonda, ukabiliane naye vipi kwa njia rahisi kabisa. Kuna makala iliyopita nilielekeza njia nyingine ya kukabiliana na ugonjwa wa ndui ambao unatumia jiki. Sasa kuna maeneo mengine unaweza ukaikosa hii jiki, japo kwa maeneo ya mjini mara nyingi zinapatikana, ila kwa una mtu ambaye yupo kijijini au eneo alilopo akaikosa hii jiki, basi leo nitakuelekeza njia rahisi kabisa ya kukabiliana na hivi vidonda vya ndui na mpaka kuku wako akapona kabisa kwa muda mfupi, ambao ukiitumia ndani ya siku mbili tu utakuta vile vidonda vyote vishapona na kuku anarudi katika hali yake. Kama tunavyojua, ndui ni ugonjwa wa virusi. Magonjwa ya virusi hayana tiba ya moja kwa moja. Kwa hiyo tunachotibu huwa tunatibu zile dalili. Kwa hapa kwenye ndui huwa tunatibu vile vidonda. Hasa nitakuelekeza namna ya kutibu hivi vidonda, lakini pia kupambana na ndui iliyoko ndani. Kwa sababu utakuwa umetibu vidonda vya nje atapona, lakini je, kama ndui iko ndani pia itakuwaje? Kwa leo hii nitakuelekeza namna ambavyo utaitibu hii ndui iliyoko ndani na hivi vidonda vya nje. Lakini pia nipende kukumbusha na kusisitiza kidogo kwa hii ndui, kama una uwezo wa kupata hii chanjo ya ndui, inunue chanjo ya ndui na uwachanje. Kwa sababu hii chanjo huwa inauzwa ghali kidogo. Unakuta kuna mtu anafuga kuku wa kienyeji wachache, akienda akanunua chanjo inauzwa 14,000, labda na kuku watano tu wangapi, inakuwa kama ni hasara kwake. Kama unafuga kuku wachache wa kienyeji, ningekushauri utumie ile chanjo ya 3-1 kwa kuku wako ambao huwa inakinga magonjwa matatu. 3-1 au wanaita 3 in 1. Ukiipata hii chanjo itumie. Lakini pia kama inakuwa ni ngumu pia hata kuipata hii chanjo ya 3-1, ningekushauri utumie ile tikiti maji baridi kama chanjo. Kuna makala iliyopita niliwahi kuelekeza chanjo za haya magonjwa ya virusi za asili, vitu ambavyo unaweza ukavitumia kuwakinga kwa njia za asili. Nilielekeza ili tikiti maji jeupe au tikiti maji baridi, au kama utakuwa una kitabu chetu cha tiba za asili, ukienda pale kuna sehemu moja ya namna ya kupambana na magonjwa ya virusi, utalikuta hilo jambo nalozungumzia, tikiti maji jeupe au tikiti maji baridi na vitu vingine vingi ambavyo unaweza ukatumia kutibu huo ugonjwa wa ndui au kukinga ugonjwa wa ndui. Kwa hiyo hapa ningekushauri kitu cha kwanza kabisa uwachanje. Kama itakuwa inashindikana kuwachanja, tumia hivi vitu vya asili kuwakinga na huu ugonjwa wa ndui ambavyo wewe unavitumia angalau kwa wiki siku mbili au siku tatu, ili tu uweze kuwakinga. Kama unajua kabisa kuku wangu mimi sijawachanja ndui, basi huwa unatumia hizi tiba za asili au kinga za asili za kuwakinga dhidi ya huu ugonjwa wa ndui. Kinga nyingi zaidi utazipata kwenye kitabu chetu cha tiba za asili. Utaangalia ni ipi inapatikana kwenye mazingira yako, basi utakuwa unaitumia ili kuhakikisha ndui haifiki shambani kwako. Lakini pale itakapokufikia ndui, leo hii ndio nitakuelekeza ni namna gani uweze kupambana nayo, kwa sababu ugonjwa nao ni hatari kama magonjwa mengine. Ni ugonjwa wa virusi. Magonjwa ya virusi yakiingia kwa kuku kutoka huwa inakuwa ni mtihani. Ndio maana hata ukienda kwenye dawa za dukani za kuku hauwezi kukuta dawa ya huo ugonjwa wa ndui. Huwa tunawatibu kiasili na tunachotibu huwa tunatibu zile dalili. Ndio maana nimekushauri kabisa, kama utaweza kupata chanjo wachanje. Kama itakuwa ni ngumu kupata chanjo, basi hakikisha unapata hivi vitu vya asili, huwa unawakinga ili wasipatwe na huo ugonjwa wa ndui. Sasa hii changamoto imekuwa ikisumbua sana, inawakuta wafugaji. Kuna wakati inaibuka tu kwa sababu huu ugonjwa unasababishwa na mbu. Kwa hiyo kuna kipindi unakuta kunakuwa kuna mbu wengi, hasa kuna wale mbu ambao wakiwang'ata au kuku au wakiwaenda kuwachoma wale kuku, basi kuku wanapata huu ugonjwa wa ndui. Ndio maana unakuta huu ni ugonjwa ambao kuna muda unashambulia. Ukiangalia huu muda unakuta ni muda ambao kunakuwa kuna mbu sana, ndio ugonjwa wa ndui huwa unatokea kwa kuku. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utakabiliana na hii changamoto pale ambapo itakukuta bandani kwako. Sasa kabla sijamalizia, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm jamani, tuna kitabu kizuri kabisa cha tiba za asili. Kitabu ambacho kitakupunguzia gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100%. Hiki kitabu kina tiba zote za magonjwa ya virusi pamoja na magonjwa haya mengine ya bakteria na kadhalika. Kitakusaidia sana. Ni kitabu ambacho kina mimea mingi mingi sana ambayo itaenda kukusaidia. Tunaamini Katika ile mimea huwezi kukosa mimea ambayo itapatikana kwenye maeneo yako ya kawaida. Sisi KingoFarm tumekuwa tukitumia hiyo mimea na tukipata matokeo mazuri kabisa. Ni tiba ambazo zimefanyiwa majaribio kwa muda wa miaka 2 na zimeleta matokeo chanya, ndio maana tukaweza kuziandika kwenye hicho kitabu. Ni muhimu sana jamani, kama unapenda kutumia tiba za asili, kama unapenda kupunguza gharama, basi kinunue hiki kitabu cha tiba za asili. Hiki kitabu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukinunua kwa hiyo shilingi 10,000 utapunguza gharama za kununua madawa mengi sana kwa kuku wako, pamoja na vitamini nyingi utapunguza kununua kwa kuku wako. Mle tumekuelekeza namna ambapo unaweza ukatengeneza vitamin, lakini pia tumekuelekeza namna ambapo unaweza ukaandaa kinga ya kuku dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia tumeelekeza tiba, utatibu vipi kama kuku wako ameshakumbwa na maradhi mbalimbali. Ni muhimu sana jamani, ningewashauri mnunue hiki kitabu cha tiba za asili kwa sababu kiko vizuri, kinafanya kazi vizuri kabisa. Lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu kina miongozo yote ya ufugaji, kuanzia hatua za kumlea kifaranga yule mwenye siku moja, formula za vyakula mbalimbali utaelekezwa, lakini pia kuna magonjwa pamoja na tiba. Magonjwa tumeweka magonjwa yote, na hizi tiba tumeweka tiba zote, tumeweka tiba za asili na tiba za dukani. Lakini kwenye hiki kitabu cha safari ya ufugaji hakina tiba zote za asili, kina baadhi ya tiba za asili. Ukitaka tiba zote za asili utazipata kwenye kitabu cha tiba za asili. Hivi vitabu vyote jamani ni soft copy na kila kitabu ni shilingi 10,000. Kitabu cha tiba za asili ni 10,000 na hiki kitabu cha safari ya ufugaji ni shilingi 10,000. Ukihitaji tunakutumia WhatsApp au kwenye email yako ukilipia hiyo shilingi 10,000. Lakini huduma nyingine ambayo tunaitoa sisi KingoFarm, tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo utapewa mafunzo, utapewa ushauri, utajibiwa maswali yako ya ufugaji kwa kulipia ada ya shilingi 5,000 tu kwa muda wa miezi 2. Tunawakaribisha sana jamani, kama huwa unafuga unakumbana na changamoto au unataka ujifunze zaidi, tunakukaribisha ujiunge na kundi letu, liko vizuri sana sana sana. Ukiuliza swali utajibiwa hapo hapo, wala hautaweza kusubirishwa, lakini tutahakikisha tupo na wewe kila hatua. Sasa usipige simu tu ukaanza kuuliza unataka ushauri, unataka sijui uelekezwe kitu fulani. Kama unataka hivyo vyote, hakikisha unajiunga na hili kundi letu ili tuweze kukusikiliza na tuweze kukusaidia. Gharama ya hili kundi jamani ni ndogo sana, ni shilingi 5,000 tu kwa muda wa miezi 2. Itakusaidia sana, utaokoa vitu vingi, lakini pia utajifunza vitu vingi zaidi. Hili kundi jamani lipo WhatsApp, tunawakaribisha pia. Sasa nikimalizia na mada yetu ya leo ya njia rahisi kabisa ya kukabiliana na ugonjwa wa ndui au kupambana na vile vidonda vya ndui. Kitu ambacho huwa tunakifanya sisi KingoFarm hapa shambani kwetu, cha kwanza kabisa huwa tunaandaa limau. Tukishaandaa limau, tunaandaa na aloe vera. Kwenye vile vidonda tunachokifanya, tunavisafisha kwa kutumia limau au ule mchuzi wa limau. Tunakamulia ule mchuzi wa limau alafu tunasugua kidogo, tunakuwa kama tunasugulia lile limau, kama tunakuwa tunasafisha. Unavyosafisha ile inakusaidia kama kuua bakteria, kuua au virusi ambao wapo hilo eneo. Kwa hiyo utasafisha na ile limau. Baada ya kusafisha na ile limau ikikauka, huwa tunapaka ule ute wa aloe vera. Hakikisha umevisugua kwa limau vikakauka, yani ile limau ambayo umeisugulia ikawa imeingia kwenye kile kidonda au imekauka. Baada ya kukauka, utachukua aloe vera, utaaminya ule ute wake. Ukishaminya ule ute wa aloe vera, utapaka kwenye vile vidonda. Ukifanya hivi, fanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ukifanya hivi kwa siku 2, utakuta vile vidonda vimepona kabisa. Kitakachobaki kingine ni kwenye maji yao ya kunywa. Unapokuwa unawatibia, hakikisha kwenye maji yao yale ya kunywa unaweka aloe vera au utaweka haya hizi tiba nyingine za magonjwa ya virusi kama mwarobaini, tikiti maji jeupe, utakuwa unaweka kwa ajili ya kuwatibu kama kuna shida pia ipo ndani. Ukifanya hivyo kuku wako watapona kabisa. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini pia kama una uhitaji wa huduma zetu, mafunzo ya ufugaji, kitabu cha safari ya ufugaji, kitabu cha tiba za asili, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Asanteni sana.